ATV, Amani TV DRC.
Moi, je vais répondre en Swahili. Position yetu si Ensemble pour la République kwa juu ya hii changement de la constitution, tunaona kama President Felix Tshisekedi kazi iko sasa inamshinda, iko mu sixième année jusque là, ba mwalimu hawalipiwi mzuri, basoda hawalipiwi mzuri, sasa mnajua waganga hawalipiwi mzuri, mapromesses yote alisemaga yote ilikuwa iko en l'air. Hatuna hata route nationale hata moya jusque là yenye ishatengenezewa. Twende ku route nationale numéro 1 mpaka ku route nationale numéro 42. Sasa gisi mliona mwe peke dernièrement balikuwa ingine discours alisema aseme non, balitafanya kama plus ya 38 000 km au niveau national, or ma route nationaux zetu zote ziko à peu près 18 000 km. Alors sie tukaona hakuna obligation pour le moment, hakuna urgence ya kuchanger constitution. Urgence yenye sie tuko nayo sasa hivi Ensemble pour la République ilikuwa ni njala. Il faut population tuangalie gisi gani tutaipatia makazi itoke munjala. Urgence yenye tuko nayo sasa hivi Ensemble pour la République ilikuwa ni tuangalie gisi gani vita itaisha, tuangalie gisi gani batoto batasoma mzuri, gisi gani tutajenga mahôpitaux, gisi gani tutaweza endelesha nchi. Sasa hivi tunaona tuko mu sixième année, hakuna kazi yoyote yenye basha promettre Kongo ya kuwa mpaka leo Allemagne d'Afrique. Sasa tunaona ya kwamba tunasema non au changement de la constitution, non à la modification de la constitution, c'est pas encore le temps. Na tunasema tena non parce que hivi kunaenda natupeleka iko nataka aende ku troisième mandat. Tunasema hii mandat yake ya pili, mwe peke mnajua gisi gani maélections ilipita. Maélections ilipita vraiment ilikuwa maélections chaotique. Sa gisi si hapa mu niveau ya Sud Kivu mnaona gisi gani walituvote na sie tulikuwa hatuna ile mamashini.
Mheshimiwa Honorable Simba Dudu, licha ya kusema kwamba nyinyi mnakataa kubadili katiba ya nchi, amefika Lubumbashi, amesema kwamba hakuna mtu yoyote atakaye mzuia kubadili katiba ya nchi. Amefika Kalemie vile vile. Mnafikiri kusema kwenu kutabadili mawazo yake kabisa?
Katiba ya nchi ni yetu sisi wote. Katiba ya nchi sio ya kwake yeye peke yake. Katiba ya nchi ni ya wananchi. Kabla ya kubadili katiba, inabidi sisi wananchi tukubali. Tunabadili katiba kwa ajili gani? Tunataka kubadili hiyo katiba kwa ajili gani? Mfano, hizi pesa zenye kunatembea nazo nafanya kampeni kwa ajili ya kubadili katiba, ilikuwa ni pesa zingetusaidia sisi kuangalia gisi gani tuendeleshe nchi, tuangalie gisi gani aréaliser quelques promesses zenye aisha promettre, tuangalie gisi gani tunaweza kusonga mbele. Na hii ilikuwa haina muda. Tizama sasa hivi leo tunajikuta tuko na wakimbizi ndani ya nchi yetu, tunaona tunaanza kuona macamps de réfugiés par ici par là, vita mpaka hivi haijaisha. Sisi tulikuwa tunaona kama ingekuwa urgence kwanza ilikuwa ni kumaliza kwanza ile vita yenye iko kuna ni hapa ku Kivu. Urgence ilikuwa tuangalie gisi gani tutapandisha vie sociale Congolais leo bamulipe mzuri, hiyo ndio ilikuwa parmi ma urgence. Urgence leo ilikuwa kujenga mahôpitaux. Urgence leo ilikuwa kuangalia gisi gani soda atalipiwa mzuri, tuangalie gisi gani wazalendo atalipiwa mzuri. Hiyo yote ilikuwa parmi ma urgence yenye tulikuwa nayo. Urgence hata ingine ilikuwa vile vile tuangalie gisi gani ya kushusha ile coût ya wapoliticiens wetu. Huko naangalia iko pako décalage moja ya mnene sana kati ya salaire ya fonctionnaire normal na salaire ya badirigeant politique. Uko naangalia pako député bako namulipa 50 000 dollars. Est-ce que journaliste, mnajua leo wa mwalimu wanawalipa pesa ngapi? Mnajua leo badokteri wanawalipa pesa ngapi? Hiyo yote ilikuwa parmi ma urgence yenye sisi tulikuwa tunaona angeanza kwa hiyo ma urgence avant ya kwenda kuchanger hiyo constitution. Na hiyo constitution akichanger ni kwa juu ya avantage yake, abakie ku pouvoir aende ku plus ya deux mandats. Tuliona gisi ya kwanza ilipita, nikiwaza raia wote hapa wako tayari. Tulipokea na ni société civile baishaanza déjà ma pétition, je pense que tutawaonesha fasi kwenye bataenda kuidéposer kwa ajili ya kukataa. Raia walitosha hiyo message ya kusema ya kwamba sasa gisi nyinyi mmewaona walikuwa wengi sana pale kusali Kizenga na wamingi sana walihuzunika kusema jua ni tulikusanyana pale, walikuwa wanataka sehemu kama ya stade.
Sehemu kama fasi yote kwenye watakuja wajiexprime. Mais shida tuko nayo hapa sasa, mnajua Uvira, Sud Kivu, tuko mkipindi cha mvua, njo kwa maana tuliona ile njo salle ya munene ingepokea watu, njo maana walikuwa wako pale. Hiyo ilikuwa ni sauti ya raia, wamekataa. Tulikuwa na société civile zote, tulikuwa na maéglises zote, tulikuwa na jeunesse, tulikuwa na watu wote walikatala kuchanger constitution. Njo kazi ya raia. Raia inaweza ikaprotéger constitution yake kama ile sentir kama ile constitution iko menacée.
Ni mheshimiwa, ulikuwa pale kwenye chumba cha Kizenga. Kwa kifupi, unaweza kutuambia raia umewazungumzia nini kwa siku ya leo? Ujumbe gani ulikuja unawaletea?
Ujumbe mkubwa ulikuwa kwanza ni shukrani. Sagisi mnajua asiye shukuru, sagisi mnajua mkiswahili wanasema ni aje? Sasa ndio tukasema tutaongea hivyo kwa ajili najua saa zingine Kiswahili ni nyama ya tembo. Tukasema nikuje kwanza nishukuru raia kwa gisi gani wametuchagua, tukawapatia tena wengine ujumbe wa kuéveiller hii élection isipiti gisi ingine ilipita. Tulijikutanisha raia inajiexprime kutokana na kurespecter constitution, mais batu wako na mamashini yabo à voter. Njo tour ya kwanza tunaona depuis dunia inaumbiwa kuwa dunia, batu wanakuwa na mamashini ya voter zabo, donc abafati tena souhait ya raia. Raia nasema sisi tunachagua huyu akuwe député, mais wao wanasema sisi tuko na mamashine électronique yetu Kinshasa, tunaweka mtu mwingine. Alors na ingine message ilikuwa kama vile vile mnajua nchi yetu iko kwenye msukosuko wa huyu wa changement de constitution, na hiyo changement de constitution itaweza tupousser kwenda ku au-delà ya hii deux mandats, mapoint yenye wanaweza kugusia. Isitoshi vile vile sagisi mnafahamu, na nimeuliza vile vile raia wakatosha position yao ya kusema ya kwamba hawakubali changement ya constitution, hawakubali na ni modification ya constitution, hawakubali troisième mandat. Kwa ajili gani? Tuko na miaka 6 yenye huyu utawala umetutawala mpaka hivi, hakuna barabara, hakuna makazi, hakuna mahospital, hawalipiwa mwalimu vizuri, wadaktari hawalipiwi vizuri, wanajeshi hawalipiwi vizuri, vita mpaka hivi inaendelea kuendelea kule ku Nord Kivu. Donc sie tulikuwa tunaona twende ma urgence. Urgence sio kwa ajili ya kuchanger katiba pour le moment. Katiba sio ya mtu binafsi yeye peke. Katiba imeundwa na sisi Wakongomani hapa kwetu Kongo kwa ajili tufanye nini? Tuiheshimie. Leo ni mshangao mkubwa sana, unaona mtu anaapa mbele ya raia, mbele ya nchi, mbele ya Mungu kama ataheshimu katiba. Huyo huyo mtu leo anasema ya kwamba hiyo katiba sio nzuri. Kama ilikuwa sio nzuri, kwa nini ameapa ya kwamba ataiheshimu mbele ya Mungu, mbele yetu sisi raia? Sasa sisi kama raia, kama société civile, kama nani Ensemble pour la République, kama wakaaji wa Uvira, kama wakaaji wa Sud Kivu, tulikuwa tunasema ya kwamba yale mambo sisi hatufanye nini, hatuyakubali. Zile pesa zenye wako naleta wanafanya kampeni ya kubadilisha ile katiba, zile pesa zinahitajika kuendelesha nchi. Nchi sasa hivi kila siku inaenda inashuka.